Mwaka 80 nakumbuka ulikuwa mwezi wa pili, JKT walikuja mkoa wa Tanga. Ndipo walipotawanyika kwenda kwenye wilaya mbalimbali, ndio wakaja wilaya ya Korogwe, wakaelekezwa. Aliyeshika kipindi hicho mambo ya utamaduni sana ni mzee Shauri Shemafuko, ambaye ni yule mzee anaimba Mdumange. Na kwa hiyo walipokuja pale wakasema nia yao kwamba tunahitaji watu wenye vipaji vya kucheza ngoma za asili. Kwa mfano mkoa wa Tanga ngoma inayofahamika ni Mdumange. Kwa hiyo tunataka tupate watu wa Mdumange na pia tupate watu wenye vipaji vya kuimba. Sasa kwenye vipaji vya kuimba mimi nikawa nimeitwa. Baada ya kuitwa nikafundishwa nyimbo moja hivi ya Mdumange. Basi mimi nikawa naimba, wale wageni wakawa wanasikia. Wakavutiwa sana na mimi, wakasema ni vizuri tukamchukua huyu. Tulichukua watu kama 8. Wengine ni wapigaji wa ngoma, wengine wachezaji wa ngoma. Mimi nilipokuwa naimba wakasema huyu atatufaa sana kwenye kutufundisha hii ngoma ya Mdumange, pia atatufaa kwenye mambo ya taarabu. Kwa hiyo sauti yangu wameipenda, ndipo nikachukuliwa mwaka 80 mimi kuja Dar es Salaam.
Yeah, mi sihitaji kucomplain.